Ndugu wapendwa katika Bwana, leo tumekusanyika hapa ili kumsimika area dini wa dinari ya Ujiji. Haja ya kumsimika area dini wa dinari hii inatokana na aliyekuwa area dini wa dinari hii ya Ujiji kuhama. Baba Askofu kwa kushirikiana na baraza la halmashauri ya uaskofu DC ilimpanga mchungaji Isaac Zakaria Kitwe kuhamia hapa katika dinari ya Ujiji. Kama mnavyofahamu, wajibu wa area deans ni kumwakilisha Baba Askofu katika sehemu wanazopewa kusimamia. Ni washauri wa mambo ya kiroho na kiutawala. Ni washauri wa mambo ya kiroho na kiutawala kwa wachungaji. Tena wanapaswa kusimamia masuala yote ya fedha katika dinari na kuhakikisha mawasilisho ya CCM katika dinari wanalowakilisha kwa muda husika. Hivyo Baba Askofu mwenye heshima katika Mungu, tunakuomba umsimike mchungaji wa mtaa huu wa Mtakatifu Luka au David Livingstone Memorial Church kuwa area deans na kuwa mchungaji wa mtaa na kumtambulisha rasmi kwa waumini wa parishi hii na dinari hii pia.
Asante. Jamani, Bwana asifiwe. Kama mlivyosikia, sababu ya kuteua area dean mwingine inatokana na aliyekuwa area dean wa dinari hii kuhama. Na sasa kama huyo aliyekuwa area dean wa dinari hii aliyehama yupo, sasa tunamtaka atoe tamko kwamba yeye sio area dean tena wa dinari hii na wala sio mchungaji wa parish hii pale, na mkabidhi anayeingia sasa madaraka ya eneo hili.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi niyesimama mbele zenu, mbele za Baba Askofu na mbele za Mungu, niliwahi kuwa area dean wa dinari hii ya Ujiji na nilikuwa mchungaji wa mtaa wa parish hii ya Mtakatifu Luka au David Livingstone Memorial Church. Leo hii mbele zako Baba Askofu, nilihama mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 13. Hawa watu wa parish hii na dinari hii waliniliaka vizuri kwenye ile nyumba na hapo ofisini na huku kanisani, sikuacha msumari wa kuweka koti wala sikuacha faili yoyote. Yale niliyopaswa kuyaacha niliwakabidhi. Kwa hiyo kuanzia leo nathibitisha mbele yako na mbele ya watu hawa kwamba mtaa huu sio wa kwangu, ni mtaa wa ndugu yangu Isaac Zakaria Kitwe, na dinari hii ya Ujiji ni ya kwake. Mimi namwombea kila la heri, amani ya Mungu iwe pamoja naye. Kwa heri.
Asante sana tena kusikia Habari za dirasa hapa kama mchungaji wa mtaa, ila kama mkurugenzi wa kanda. Mchungaji Issack Kitwe na Area Dean mteule wa dinari hii ya Ujiji. Je, utafanya bidii kuchunga Wakristo wa mtaa huu wa Mtakatifu Luka Ujiji na dinari nzima ya Ujiji?
Ndivyo nitakavyofanya Bwana akinisaidia.
Mchungaji Issack Kitwe na Area Dean mteule, kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu na kwa kufuata katiba ya dayosisi yetu ya Western Tanganyika pamoja na miongozo na kanuni zake na taratibu nzima za kanisa letu la Anglikani Tanzania, mimi Emmanuel, kwa neema ya Mungu, askofu wa dayosisi ya Western Tanganyika, leo hii tarehe ya 8 mwezi wa Machi 2026, kwa mamlaka hayo hayo na kusimika wewe Mchungaji Issack Kitwe kuwa kasisi kiongozi wa parishi hii ya Mtakatifu Luka Ujiji na Area Dean wa dinari hii ya Ujiji. Naomba kwamba Mwenyezi Mungu atakuongoza na kukutangulia katika huduma yako yote kuchunga parishi hii na dinari mzima. Nami nakusimika katika Utatu Mtakatifu wa Mungu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Leo hii tunakuvalisha vazi rasmi la nafasi yako ya uongozi katika ngazi ya area dean ama rural dean kama ilivyopendekezwa na kuamuliwa na sinodi ya dayosisi yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jamani, Ujiji, Bwana asifiwe. Mamlaka yale yaliyokuwa anayasema mhubiri wetu sasa tayari tumeshamkabidhi, na ni imani yangu kwamba atayatumia mamlaka hayo vyema kufuatana na neno la Mungu, lakini pia utayatumia kuongoza watu. Ni wakati mwingine watu wetu wanatamani tu kuwa na kiongozi, ila hawatamani kuwa na mtawala. Sasa huwezi kutofautisha kiongozi na mtawala. Lazima wakati mwingine uwe kiongozi wao na wakati mwingine lazima uonyeshe utawala na mamlaka. Na kwa mambo ambayo lazima utumie mamlaka, useme tu kwa mamlaka niliyopewa nasema hivi. Atakaye kubishia utuambie kwamba fulani anabisha mamlaka yangu. Na sisi tumekupatia leo hii uyatumie kwa nia njema tu. Baada ya kusema hayo, tuwaombe wazee wa kanisa la Ujiji pamoja na wachungaji wote wa dinari, basi muombeeni na kumpa ushirikiano. Nimesikia nyimbo nyingi zimeimbwa mingi juu yake, sina shida na hayo. Hayo ni mambo ambayo kila mtu anatamani kuyasikia. Ni vizuri kumwimbia mtu akiwa anasikia mwenyewe, ni jambo jema, wala halina ubaya wowote ule. Lakini kubwa sana sasa ni watu kukupa ushirikiano ili kutimiza hizo nyimbo wanazoimba. Kwamba wewe wanakutegemea hili, wanakutegemea si utoe paa hili, si ulipeleke wapi. Haya yote hayo wanakutegemea wewe, na sijui kama una ubavu wa kulinua hilo paa na kulitoa, sina uhakika. Kwa maana nyingine ni kwamba wanachokisema, matarajio walionayo wewe kama kiongozi waongoze hawa watu watayafanya, ila wanategemea wewe ndio ufanye nini, waongoze. Nimependa hii kwaya imeimba mwishoni, wanasema wewe ni jembe, wao watabaki kuwa sijui nini, sijui mipini. Na waumini wote ni wakulima, tushike mipini, jembe lipo, tulime, tutakwenda mbele. Hiyo ndio kazi. Kwa hiyo tunakutakia kila la heri.
DWT Habari.